Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, okay, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 25 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba refa ni huyu, kambi Simba Yanga zanoga. Hiyo ni Yanga versus Simba Sports Club katika kombe la ASFC siku ya Jumamosi Mei tarehe 28 jijini Mwanza katika viwanja vya CCM Kirumba, huku Yanga ikiwa na pointi 64 nayo Simba Sports Club ikiwa na pointi 51. Bila kusahau kwenye Europa leo ni AC Roma versus Feyenoord ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, ukinasemaje? Shomari Kapombe, show me the way, aanza tizi Simba, vidole vya Aishi iko hivi. Ni vipi taifa? Ukizama ndani katika gazeti la Mwana Sport kata ya michezo na burudani utapata hicho kisanga zaidi baada ya Aishi Manula kuweza kukatwa vidole na dirisha la kioo katika viwanja vya CCM Kirumba katika chumba cha kubadilishia nguo. Kwa hiyo kioo kiweza kudondoka chini baada ya kusukumwa na washabiki ambao walikuwa nje wakiweza kuangalia ndani, hivyo Manula akapata majeraha ya mkono, hivyo hakuweza kudaka katika hiyo mechi. Bila kusahau kule Dar es Salaam Yanga African wanasema moto wa Julio, asema ipo jezi ya Mayele, asema ilipo jezi ya Mayele. Okay, hiyo ni moto wa Julio. Tukiona hapo baada wao kuweza kubadilishana hizo jezi zao za juu. Kunako Nabi asemaje? Asema we wanazuga. Okay, Pablo naye aambiwa lazima ashinde. Okay, nam, hilo ni gazeti lako la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Mezani naanza kuleta zile magazeti ya Hard News. Tunaanza na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nao linaanza kwa kutujuza kwamba Samia atoa ahadi ukuaji wa uchumi. Okay, hiyo ni Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan amesema uchumi wa Tanzania utakuwa hadi kufikia asilimia 6.8. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Mwananchi katika kurasa zake za mbele bado linaendelea kutujuza kwamba diwani Muta alivyoibuliwa mafichoni kwa Arusha Dar es Salaam. Hukunako zabuni ujenzi wa SGL wavuruga wabunge. Huo ni ujenzi wa SGL wa wavuruga wabunge. Huo ni uwanja wa mwendo kasi SGL katika kipande cha Isaka Mwanza umeweza kuwagonganisha wabunge wa kamati ya miundombinu, kila mmoja akitoa na akimsonta kidole mwenzake kuwa ana sababu zake. Okay, naam. Hapa serikali yatoa maagizo vyuo shilingi 1 bilioni za subiri wabunifu, bila kusahau kwenye jamii ikipigania haki ya dhamana kadi ya NIDA kutoa sero. Hiyo ni jaji mkuu wa shauri jambo kulinda haki za raia atoa maagizo kwa mahakimu. Okay, naam. Kafu nayo yataka SUK tume huru bala, naye Kassim Majaliwa awafyeka vigogo 6 Arusha. Okay, naam. Tanzania Daima, sauti ya watu, ndio gazeti ambalo nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba tuhuma nzito jeshi la polisi. Okay, ni zipi? Ukizama ndani unapata taarifa hiyo kiundani zaidi. Huku nako CCM yaweka maoni kampuni, yaweka maoni kapuni. Hiyo ni kafu yataka serikali na umoja wa kitaifa bara. Okay, naam. Abiria wa Mkwida na odha wa MV Kigamboni ni vipi? Taifa pia utaipata katika kurasa wa 3. Huku nako diwani aliyepotea akutwa kwa Ashura. Okay, naam.
Mkurugenzi jiji Arusha naye atumbuliwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Kunako biashara kuzalisha ajira mpya milioni 8. Okay, naye sister wa mtandaoni asakwa. Sister wa mtandaoni asakwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Tanzania Daima, sauti ya watu. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Yanga kujitazama upya kiufundi, nayo Ngasa Fumo wafunguka Simba vs Yanga CCM Kirumba. Okay, hiyo ni Fumo Felician. Okay, naam, tumemkumbuka huyu. Manula naye arejea mazoezini kwa usongo. Huyo ni Aishi Manula, Tanzania 1 arejea ulingoni kwa usongo. Gwiji la habari, Habari Leo ndio gazeti ambalo ninalo katika kurasa zake za mbele. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Nape aagiza uhakiki anwani za makazi. Okay, na kunako diwani aliyetoweka akutwa kwa mwanamke Ashura. Okay, na Mpango naye ataka Afrika ipunguze vikwazo vya biashara. Okay, naam. Sababu Samia kung'ara kimataifa ni vipi? Ni zipi sababu za Samia kung'ara kitaifa? Hiyo ni mpango ni serikali kutaifisha mashamba ya bange. Huko nako EWURA yaonya wamiliki wa vituo vya mafuta. Huo ni mpango ataka Afrika ipunguze vikwazo vya biashara. Okay, ni Habari Leo katika kurasa zake za mbele. Huko nako Majaliwa amsimamisha mkurugenzi Arusha na wenzake watano. Hiyo ni sababu ya ubadhirifu, awatoa hofu wa machinga nchini Tanzania. Huko nako CCM Kafu watoa maoni kikosi kazi. Okay, CCM Kafu kutoa maoni kikosi kazi. Habari Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Sugu amwalika Rais Samia tamashani. Huku nako kwenye michezo na burudani, makocha Simba Yanga watunishiana misuli, bila kusahau Coastal Safi Azam haieleweki. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa. Nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa amsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri jiji la Arusha. Huku nako Mbappe atoa sababu kutaka kutua Liverpool. Okay, Rais Liberia afichua siri Samia kung'ara. Okay, naam. Hapa katika habari picha tunaona Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na katika mdahalo pamoja na baadhi ya viongozi wakuu wa nchi nyingine kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa 57 wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFD jijini Accra nchini Ghana jana, katika kujadili fursa mbalimbali pamoja na changamoto zinazoikabili bara la Afrika. Kushoto huyo ni rais wa Ghana na Nana Akufo-Addo na makamu wa rais wa Ivory Coast Tiemoko, huyo ni Tiemoko Meyliet Kone. Okay, naam. Napendeza. Katika yaliyomo yamo utapata taarifa ya kwamba diwani aliyotoweka miezi mitatu apatikana. Hiyo ni jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kumpata diwani Wakawe Muta akiwa kwa Ashura. Okay, naye adaiwa kumchinja mke mtoto miaka 4 akishuhudia. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Huku nako mgao mabilioni ujenzi wa barabara hadharani. Okay, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Mbappe na sababu kutaka kutua Liverpool. Huko nako mabeki Dar es Salaam Yanga African sasa wawekwa kitimoto. Okay, naam. Katika habari picha hapa tunaona manguri wawili, huyo ni Pablo na Nabi, ni zaidi ya mbinu Kirumba FA wamaliza kusomana. Kocha wa Simba asema hatakubali Poteza mataji yote mawili. Okay, naam, Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo nalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba Rais Samia ang'ara duniani. Jarida maarufu la Marekani lamtangaza miongoni mwa watu maarufu duniani mwaka 2022, hivyo aingia kati kundi moja na marais Biden, Putin na Xi Jinping wa rais wa Umoja wa Ulaya. Rais wa zamani wa Liberia ataja mafanikio ya Rais Samia ikiwemo maridhiano ya kisiasa. Okay, naye Dr. Mwinyi asifu jitihada jumuiya zisizo za kiserikali. Yule rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hassan Ali Mwinyi amesema serikali inatathmini na kuunga mkono misaada. Okay, naam. Hapa Nape naye awapa maagizo ma RC anwani za makazi. Katika habari picha hapa upande wa Machinga tunamwona huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Machinga baada ya kukagua soko la Mbauda jijini Arusha jana. Hivyo kule kule jijini Arusha ameweza kumsimamisha kazi mkurugenzi. Huyo ni mkurugenzi mkuu, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. John Mpama Pima na wafanyakazi wengine watano wameweza kusimamishwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma. Vigogo wengine ni mchumi. Okay, naam. Haha, naam. Uhuru kweli daima, tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba 14 idadi ya mabao waliofunga Mayele Mpole katika ligi kuu. Kasi ya Mayele Mpole ya waibua wadau nchini. Okay, naam. Hapa gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku ndo linalo mezani nalo katika kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba nchi 12 kushiriki maonyesho ya utalii kule Arusha, na mazungumzo ya Samia Mbowe ya ungwa mkono washauri yawe chachu ya kupatikana katiba mpya. Tume huru ya uchaguzi asisitiza mchakato huo ni hitaji la Watanzania. Okay, naam. Katika habari picha hapa tukiona hiyo ni basi la abiria lenye namba za usajili T643 DJP mali ya kampuni la Mohamed Classic linalofanya safari zake Arusha Kigoma likiwa limepata ajali Hanang mkoani Manyara baada ya kugongana na gari la mizigo aina ya Fuso lenye namba za usajili T380 DWF PF, picha ndogo hapo kando, na ikitokea Tabora kwenda Kilimanjaro jana na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi 26. Okay, naam. Mbunge naye awashukia mawaziri wa Samia, huku nako polisi yataja alipokuwa diwani Rwakatare. Okay, naam. Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Kariakoo Derby, wachezaji Simba kiti moto waambiwa lazima kieleweke. Okay, naam. Huku nako Yanga kuiwinda Simba Shinyanga. Okay, naam. Jamvi la Habari ndiyo gazeti ambao ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Kassim Majaliwa washa moto madudu jijini Arusha, asimamisha vigogo sita akiwemo mkurugenzi wa jiji la Arusha, watakiwa kuupisha uchunguzi wa ubadhirifu ndani ya jiji hilo. Huku nako Rais Samia amesema nimeonyesha wanawake wanaweza. Sema hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto aliyokumbana nayo alipoingia madarakani, hivyo aionyesha dunia kuna mambo mengine amewazidi hata viongozi wanaume waliopita. Atajwa orodha ya viongozi 100 duniani wenye ushawishi mkubwa. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Nandy apewa tuzo za na YouTube kwa kufanya hii ni nini. Taifa utaipata pia kiundani zaidi katika kurasa wa 23. Huku nako wanachama wa Simba Sports Club wa oji aliko Tunusi Magoli wasema ukimya wake unawatia wasiwasi. Bila kusahau Coastal Union yaionya Mbeya City 1-0 barazani kwake. Okay, naam. Jumatano ya leo nalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba wahujumu wa Samia kukiona ni wanaopambana na kumdhoofisha kisiasa, mwenyewe atamba anapiga kazi kuliko wanaume. Okay, asante mama. Huku nako mkurugenzi Arusha ang'oka. Naam, huku mamilioni ya mama Rwakatare ya mponza mwanaye akutwa kwa kimada miezi miwili baada ya kutoweka. Okay, naam. Mapya yaibuka mwili wa muuza madini, polisi yadai mabaki yatatumika kama kielelezo mahakamani, familia yazuiliwa kuyachukua. Okay, mapya ibuka mwili wa muuza madini. Okay, naam. Kurasa za nyuma Raia Mwema, muungwana ni kitendo, upande wa michezo na burudani inaanza kwa kutujuza kwamba saikolojia ya kujiamini na faida zake kwa binadamu. Okay, naam. Katika habari picha hapa tunaona hizo ni Simba na timu alizozichezea fainali, zilizocheza fainali ya shirikisho la Afrika, RC Berkane, Orlando Pirates haziwezi kuidharau. Okay, hiyo ni si bure kushiriki nafasi ya 14 kwa ubora Afrika, lakini bado inahitaji kuwa na uwekezaji mkubwa. Okay, naam. Machinga wa Machinga ndio gazeti ambayo nalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu siku hii ya leo linaanza kutujuza kwamba trilioni 3.8 kuiunganisha nchi kwa miundombinu. Ni bajeti ya ujenzi na uchunguzi mwaka 2022 2023 ni trilioni 3.7 zitatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa sekta za uchukuzi na ujenzi, imo ya ujenzi wa barabara, reli, madaraja, bandari, viwanja vya ndege na kuimarisha huduma za taasisi zilizo chini ya wizara. Okay, hiyo ni trilioni 3.8 kuimarisha kuiunganisha nchi kwa miundo mbinu. Okay, huku nako Kassim Majaliwa watumbua vigogo jijini Arusha akiwemo mkurugenzi. Hiyo ni baada ya kubaini ubadhirifu unaofanyika katika halmashauri ya jiji hilo, ikiwemo kupangisha shule ya msingi binafsi na mchepuo wa Kiingereza ya Sojiumu iliyopo kata ya Murieti. Okay, naam. Huku nako mapya, diwani wa CCM aliyotoweka kwa miezi mitatu. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Wa Machinga nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba IF wakabidhiwa kombe lao la Championship. Okay, hiyo ni ligi ya Championship 2021 2022. Daily News ndio gazeti ambalo naro katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Samia drums for stronger AFDB. Huku na Y Arusha City directors 5 others suspended. Okay, naam. Hayo ndiyo magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, siku ya Jumatano tarehe ni 5, tarehe ni 25 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema kabisa iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.